By the way, mnajua kitu funny na kitu inanichekesha ni sijaona hata comedian mmoja ama influencer wakitetea Sammy Kioko. Ni sad. Because niliona Sammy Kioko akiongea na akasema kitu moja ile ni ya ukweli na nikafikiria sana. Kwani Sammy Kioko ni chizi aamke tu sahi aseme anadai county government pesa fulani? Lakini naelewa ma influencers wengi wa Kenya na ama celeb ni wawivu. Wanaona Sammy Kioko aliinvest hata kama anadai county, hata kama ni 20 million ama 19 million ama 100 million. Hiyo ni bidii yake, hiyo ni jasho yake. Unajua hizi deal pia za county kabla uzipate si ati rahisi, lazima ujue kucheza. Sammy Kioko hizo ni vitu zote alifanya na akapata hiyo deal, lakini saa hii anakaushwa do. Unaona? Lakini ma celebrity wale mnafaa kusaidia Sammy Kioko kuongea apate hii kitu, wale ma influencer ma comedian mnafaa kusaidia Sammy Kioko kuongea apate haki yake, hawawezi. Eh? Kuna comedian mwingine hata sitaki kumuita comedian, sijui anaitwanga Nasra, sijui nani. Ah, huyo mdema kwangi mfunny. Sijaiona hata skit za huyo dem za walalo zikiwa funny. Huyo anaongelea Diamond. Wewe hata hujai kuwa mfunny. Ongelea ma comedians wale wako hapa Nairobi, mtu kama Sammy Kioko anakaushwa pesa yake. Nyi mmeona hadi Sammy Kioko amefunga duka, anauza gari. Mimi sijaiona. Unajua mimi nawaambianga Sammy Kioko ako kwa list ya watu funny hapa Nairobi. Na mimi namuonaga huyo msee ni bamba. Huyo msee ukienda zile jokes zake zile za chache, zile za kitambo kabla ashikane na Tom Daktari. Alishikana na Tom Daktari akapoteza akili. Lakini ukiona zile video zake za kitambo za Sammy Kioko, huyo msee ni mfunny. Najua watu wanasikia wivu, oh, Sammy Kioko atalipwa 19 million, wewe hujapatiwa kitu, lakini hiyo ni haki yake. Sawa, hiyo ni do Sammy Kioko aliipigania. Hata kama unajua hizo county of course ulipa msee do mob, lakini narudia, ndio upate hiyo deal lazima ukuwe mtu mjanja. Sasa hivi unasikia aliingia kwa ofisi akaambiwa na huyo mtu, nasikia Sammy Kioko akiongea vile huyo mtu alimwambia ni sad. Wakamba, kwani mnaumizana wenyewe kwa wenyewe? Wewe mtu alimwambia wewe ndo unaendanga kunini ngavana. Ai, ni sad. Lakini hapa ndo unajuaga nawaambiaga ma celebrity ni watu wa kifedule. Mnabishana na mimi, oneni sasa mmoja wao. Nilikuwa naona Sammy Kioko akiongea, Sammy Kioko anasema ati hata kuna ma-influencer wamelipwa ati wamharibie jina. Na narudia, Sammy Kioko ni chizi. Sammy Kioko ni chizi, amke aende aseme oh, nadai county pesa fulani ati nilipeleka sijui. Yeah, of course hiyo vitu zote alipeleka. Sammy Kioko ni chizi. Tuulizane tu tuambiane ukweli. Ule mtu mimi naonaga anakuanga na kichwa soba isipokuwa Tom daktari. Sammy Kioko anaweza amuka tu aende aseme ati anadai county pesa fulani nadai county. Tukiongea tu ukweli. Ni sad. Ni sad sana. Alafu kitu inauma, wale watu wanafaa kusaidia Sammy Kioko kuongea wamenyamaza bulululu. Wengi watu wa wivu, watu wa wivu. Mimi nawaambianga kwa hii dunia. Sasa kama umejitambua, hata mtu apewe 20 million, hata apewe 100 million, hiyo si yako. Kitu ya kwanza wewe unafaa kuridhika nayo ni maisha yako na ukuwe na ile peace ndani yako. Hautasikilia watu wivu. Unanipata? Juu Sammy Kioko hata akipata hiyo 20 million, mi hata nisipopata bob sijali, hiyo ni pesa yake, hiyo ni maisha yake. Yeye ndo anajua vitu yeye hufanya apate hiyo do. Na Sammy Kioko hafanyi wash wash. Mnajua kuna makomedian wengi wanafanya wash wash. Sammy Kioko hafanyi scam. Kuna makomedian wengi wanafanya scam. Kuna makomedian hata wanafanya forex. Last time niliangalia YY pia ni comedian. YY kitu amekazana naongea nazo na trend ni relationship sijui za ufala, sijui Cairo, sijui na nani. Yaani naangalia hivi. Nashangaa wewe tu ni mtu yani uwe kifedule. It is sad. Macomedian ongeleeni historia za Sammy Kioko apatiwe haki yake. Because mimi hushinda nikiwaambia kitu moja hapa. Na mnisikie na mnisikie vizuri. Ukiona kitu inafanyikia mtu, usifurahi. Usifurahi because siku moja inaweza kukufanyikia wewe ama mtu wenyu. Unajua Sammy Kioko ni brother ya mtu ama sister ya mtu ama cousin ya mtu. So ukiona ati kitu ati inafanyikia Sammy Kioko wewe unafurahi ati unakosa kuongea. Ngoja siku ile wewe itakuja kukufanyikia ndo utajua.
Nasikia Sammy Kioko ilikuwa apeleke mtu sijui ni wapi kupata matibabu. Hata ninaona mimi nilikuwa naona tu hizo video zake na scroll kwa Instagram yake. Naona huyo dem bado ni mgonjwa, sijui alikuwa anafaa kumpeleka matibabu. Ni sad. Ni sad. Lakini comedians Kenya. Na kwani nilijiuliza, kwani Sammy Kioko mlikosana na Tom Daktari? Juu naona Tom Daktari tu anafanya video za ufala ufala huko akionyesha iPhone 17. Nawaambianga Tom Daktari ya kwagi mfani na kwangi hata mtu ako na akili. Mimi ile siku nilimsupport ni ile siku walikuwa wanabishana na Oga Obesity juu ya mambo ya Rao. Unajua hapo tulikuanga kwa line moja. Lakini Tom Daktari akili dire. Akili dire, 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 dire. Jenga mwanaume unakuja kutuonesha iPhone. Hizo ni content gani za Tom Daktari anafanya za iPhone? Hizo ni content za 1965 ati oh, niko na iPhone 17 tuko wa 10 Kenya. Yaani who cares? Content za simu bado nani hufanya? Simu watoto wa ufala. Simu bora mimi nawaambia, mimi hata simu ni ya nini? Kama we ni content creator ndio unafaa kutafuta simu kama hiyo. Na ukishapata simu, fanya content. Usituambie hizo mavitu content zile zako. Si ati oh sasa nimebuy simu. Ujue tu wako kamutu mimi nakuanga tu right. Hajai kuwa umfani na sio ufedule. Huyo pia Tom Daktari every day anafaa kuwa na post tu vitu za Sammy Kioko na vile Sammy Kioko anadai hiyo county, because kama si Sammy Kioko hatungekuwa tunajua Tom Daktari. Tom Daktari si mnajua amedandia fame ya Sammy Kioko. Sammy Kioko ndo amejenga hiyo show yake yote. Lakini yeye saa hii ako na hata nguvu ya kupiga content ya simu. Yeye every day anafaa kuwa anaongelea hiyo deni every day. Niliona Sammy Kioko akiongea. Hey, unajua mtu ule hukuchekesha. Ukiona hakuchekeshi kuna shida. Ni kama mtoi wako. Unajua mtoi wako hukuanga mchangamufu kama uko na mtoi ama unajua mtu. Ile siku mtoto ni mgonjwa. Ama ile hata brother, unajua kuna ule family member mnajuanga huyu msee anakuanga mchangamfu, yani anaongea, yani ako na psych nini nini. Ile siku utaona huyu mtu hana psych, unajua kuna shida. Ile siku tu unaona huyu mtu amenyamaza, hana makelele mingi, yani hata wewe utasikia vibaya because unajua huyu mtu ni mtalkative, ni mcheshi. Watanzania wanasema mcheshi, ni mtu mcheshi. Sasa unashangaa mbona huyu mtu kazunguluku? Ah, ni sad. Ni sad, mimi nimesikia vibaya. Hizo vitu zote nimesema si za maana. Mimi kitu nilikuwa nataka kusema nimesikia vibaya vile celebrities na content creators Kenya au support Sammy Kioko na ni mmoja wao, lakini hawezi msupport juu ya wivu. Wivu, wanaona hiyo pesa inafaa kuwa yao. Unanipata? Muambia kuna madili zingine ama vitu zingine usifungie watu, because hata ukifungia mtu si ati wewe utapatiwa hiyo pesa. Unanipata? Ingekuwa ati Sammy Kioko akikaushwa hiyo do wewe unapatiwa ni sawa, lakini hata Sammy Kioko akikaushwa hiyo do nani unafikiri wewe utapatiwa? Kwani umerogwa? Unanipata? Hauwezi patiwa. Ni sad sana, lakini it is what it is. Hiyo ndo Kenya, na nawaambianga hapa kila siku wamejaa wivu chungu mzima.